Yes, kama ilivyoada Young Africans waliweza kusherehekea siku yao, yani siku ya kuzaliwa kwao, na hivi sasa wameshamaliza kila kitu, lakini pia tumeweza kuona vibe ya wachezaji, tuliweza kuona vibe la mashabiki, lakini pia tuliweza kuona wasanii ambao walikuja na ubunifu, huku headliner wao alikuwepo Zuchu, huku akiwa amefanya kitu kikubwa sana na alikuja na ubunifu mkubwa sana. Sasa siku ya Yanga Day ilikuwa ni ya kipekee sana kutokana na kile ambacho niliweza kukiona. By the way, niliweza kugundua kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na furaha zaidi kuliko wote. Kumbuka tu kwamba mchezaji huyo ni Mohamed Hussein ambaye alikuwa na furaha zaidi kuliko wote. Ukiangalia vizuri katika video ambazo zimeonekana pale, kwanza pindi ambapo alipokuwa anatambulishwa ilikuwa inaonekana ana vibe sana, lakini pia pindi ambapo alipokuwa anapiga round up tulimuona pale na D Voice alikuwa na vibe sana na alikuwa akifurahi sana. Ikumbuke tu kwamba huyu ni mchezaji kutoka pale kikosi cha Simba Sport Club ambako alitumikia zaidi ya miaka 10. Mwisho wa siku sasa ameweza kuhama katika klabu hiyo na kwenda katika klabu ya Young Africans. Hivi sasa mwaka 2025 tumeweza kuona sasa ameweza kutambulishwa katika kikosi cha Young Africans. Sasa unadhani wewe uliona kama mimi au wewe ulionaje katika wale ambao walikuwa na furaha sana? Mimi upande wangu nilimuona Mohamed Hussein alikuwa na furaha sana. Je, unadhani kwa nini? Hem, dondosha komenti zako alafu tuambie wewe unaona nini au wewe unadhani kwa nini alikuwa na furaha sana. Kumbuka tu hii ni Mponela Update, nenda pale YouTube and then usahau kusubscribe. Bye bye.